Hello guys, welcome to Ahadi Show. My name is Joseph and leo tuko mtaa wa Mwihoko tukitaka kupata maoni tofauti tofauti kuhusu loyalty test ambayo tumekuwa tukiona katika mitandao ya YouTube. Watu wengi pale wanafanya loyalty test na sasa tunataka kuona maoni, is it a good idea or a bad idea? So hapa tuko na Msupa, nataka kwanza ajitambulishe.
Oh, mi naitwa Celeste. Mm.
Uko na mtu?
Oh my. Mm. Yeah.
Yeah, and ushaifanyiwa loyalty test ama ushaiona loyalty test ikifanyika?
Nishaiona lakini sijaifanya.
Unaweza penda kufanyiwa?
Oh, for now no.
So wewe uko satisfied na mtu wako, so So umeona hili jambo likiwa namna gani?
I'm okay.
Is it a good idea or a bad idea?
Mi kwangu naona ni good idea. Kwa watu wengine wenye wako serious na relationship. Utajua kama mtu si loyal ama ni loyal.
So kwako ni a good idea kwa sababu unaona ni a good approach kujua kama mtu wako anaweza anakupenda ama hakupendi.
Mm.
And ni gani yenye ushaiona yenye haikukufurahisha ama yenye ilikufurahisha sana?
Oh, mi kuna zenye na watchingi za Pluto. Hizo ndo kuna zenye ni mbaya. Kuna watu huumia sana.
Kuna watu wanapigana pale, kuna watu
Watu wanapigana. So unajua unapata maybe mmoja ako serious, mwingine tu anajoke.
Anajoke tu.
Sasa unaona hapo sasa hao watu wanaumia kama kuna mwenye alikuwa serious na hiyo relationship.
So we kwako unaona kama ni jambo nzuri ambalo linafaa kuendelea kufanywa ama watu wakome waache kufanya loyalty test?
Ah, mi tu wacha tu waendelee. Mm.
Ndio hapo sasa tutaweza kujua zile ambazo ni ziko na future ama zitaendelea.
Mm. Sa si mtu wafusi wangu. Sasa si mtu tu anataka kujua, kama anataka kujua sioni ubaya hapo. Mwenye hataki kutestiwa yeye ataka tu.
So ungeweza kuadvise aje maybe watu wenye wana date, wenye wana cheat maybe?
Watu tu wakuwe tu loyal. Sioni haja unakuwa huku na huku. Mm. Sasa kama ulikatiwa na ukakubali.
So watu
Sasa mbona tena uangalie kwingine na ulikubali? Ungetake your time umkataze. Mm.
Mtazamaji, tunaona ya kwamba tumeambiwa ya kwamba ni jambo nzuri ambalo inafaa kuendelea kwa sababu kupitia hilo tutaweza kujua wenye wako serious katika relationships, wenye wanataka ama wenye wanapenda wapendwa wao ama aje.
Ni hivyo.
Okay, ushaichitiwa?
Oh, kuchitiwa. Yeah.
So reaction yako ilikuwaje wakati ambapo uliweza kuona kujua ya kwamba mpenzi wako ana cheat on you?
Eh, ilikuwa tu ngumu. Ilikuwa ngumu.
As in, what action did you take?
Sasa sikufanya anything. Si mi tu ndio nilikuwa naumia. Lakini sikufanya anything. Niliachana tu sasa kama ameamua kucheat. Si tu acheat vile anataka.
So uliweza kumforgive ama
Okay. Mm.
do you believe in second chance?
Second, not really. Mm.
Juu kuna watu wengi ambao huwa nasema ya kwamba kama amecheat mara ya kwanza na umforgive, kwa kucheat mara ya pili it's like a routine yenye atazidi kufanya.
Mm. Kumpea chance. Uh-uh. Lakini sometimes pia inafuata. Inafuata. Kuna unaweza peana, pia unaweza inafuata vile sasa alicheat ni mbona. Lakini kwangu second chance.
Unajua kuna wengi ambao wana believe ya kwamba hufai kukula stew moja.
Ati moja hadi kwa mtu. Mm-mm. Hapana. Unajua kama kuna shida mtu anafaa kusema tuongee, alafu tuone kama kutakuwa na changes kama zenye anataka. Juu unajua mostly wanaendanga kwingine, lakini tena after kwenda hapo wana realize, oh, Huku hata ni kulikuwa tu kuzuri, wanaanza kurudi. Sasa mbona? Anafaa tu aniambie hivi ndo iko, kama ni nini, ni nini ndo sifanyi, nione kama naeza fanya.
Okay, unaweza ambia nini watu huko nje wenye wana date?
Oh, kwangu naambia tu wakuwe faithful, na kama maybe mtu atashinda kuwa faithful, ni vizuri tu asidate. Aongoje tu time yenye ataamua maybe kudate na anaweza kuwa faithful ndo aanze kudate. Juu hakuna haja udate na unataka ukule huku na huku. Watu tu wakuwe na msimamo.
So akuwe na msimamo kamili. Unaweza ambia nini ambao wana cheat?
Kwa wenye wana cheat, wacha tu waendelee kucheat kama wanataka, lakini siku yao tu itafika. Maybe Pluto awapate ama watajulikana tu.
So asante sana kwa muda wako. Tumeweza kupata maoni yako na tunashukuru sana kwa your time and kumbuka kusubscribe pale katika show yetu ambayo ni Ahadi Show na pale YouTube, like, share and don't forget to subscribe for more videos and click the notification bell ndio uweze kupata kila wakati tukiupload new videos. Asante sana.